Na mimi ni wako, njoo. I love you, mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you.
Haya, hiyo inakuwa ni special dedication kwa The Lichumas. Wamekuwa wakisema tumekuwa kwa ndoa miaka 47, sasa imebadilika. Tunasema tumekuwa kwa ndoa
48.
Kuanzia leo sasa mambo yamebadilika.
Yamebadilika.
Hicho kibao najua hakikuwa wakati ule, so acha tuseme ni special dedication kwa wakati huu na congratulations.
Yes. Thank you.
Asante.
Miaka 48 ni kasafari, eh?
Nikasafari.
Kamekuwaje?
Ulikuwa umezaliwa?
Bado.
Eh, walikuwa wanapanga.
Walikuwa wanapanga, yes.
Walikuwa wanapanga.
Asante.
Ehe.
Kamekuwa kasafari ka milima na mabonde, lakini mara nyingi ni njia straight, kwa sababu sisi wenyewe tuna decide ni lazima hata kama tumefika kwa mabonde, turudi kwa njia straight. Tukipanda kwa mlima tunasema hapana, wacha turudi kwa njia straight.
Na jana tulikuwa tunawaambia watoto wetu ambao walikuwa na sisi jioni jana, pia wakiangalia safari yetu na wakiangalia miaka zao, tukawaambia kuwa hii safari inakaa ni ndefu na inakuwa ndefu zaidi kama wanandoa wana create ma problems. Kila mtu tu indifference, mtu hataki kuongea na mwenzake, anakasirika, umetumia vipi pesa, sijui nini. Inakuwa ndefu kama mna create hayo matatizo mengi, lakini mkijiweka katika mbele ya Mungu, miaka 48 ni michache sana. Maisha inakuwa tu ni kawaida, hata tunajifeel tuko tu bado in 20s, lakini tuko 48 na tuwezi kureverse hiyo, lakini rohoni tunajua tuko tu kama 20s. So
And, yes, asante. Maybe na pia kukumbusha tu wasikilizaji, watazamaji ya kwamba tulikuwa tunasema marriage encounter. Tulikuwa nayo kutoka Friday mpaka Sunday. Tulikuwa tuna facilitate with other couples and priest, and we had 11 couples. We had one priest and one sister, and so it was good. Naomba watu waanze kujipanga. Tupigieni to book, tuanze kuwa book because the next one is in November.
Na.